Rasmi mwezi huu wa Novemba mwaka wa 2020. Popote ulipo, natumai asubuhi yako inakuendea vyema. Karibu, hizi ni taarifa za leo mashinani, nami Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Baadhi ya washikadau sasa wamewezeshwa na ujuzi wa jinsi ya kusuluhisha mizozo sawa na kuleta amani katika kaunti ya Samburu. Hii ni baada ya kuhudhuria kikao cha mafunzo kilichoandaliwa na shirika la PeaceNet Kenya mjini Maralal. Wanawake, vijana, wawakilishi ama wazee wanaowakilisha, kunradhi mtazamaji. Hii ni baada ya kuhudhuria kikao cha mafunzo kilichoandaliwa na shirika la PeaceNet Kenya mjini Maralal. Wanawake, vijana, wazee wa vijiji na wawakilishi kutoka mashirika ya jamii pamoja na yale ya kidini walikaribishwa kunufaika na mpango huo.
Today we were here on a dialogue, on a peace dialogue at a program that will be running, whose goal is first and foremost to understand the conflict dynamics with the community, and importantly to work together with the communities towards generating the solutions which are local and homegrown. Apart from the peace building, we are going to have some other activities whose goal is to see how to build the local resources for peace.
Tumeweza kuzungumza pamoja na tumeweza kukubaliana kwa njia ambazo tunaweza kujipanga zaidi kama washikadau katika hali ya amani, na pia kuweza kuwapa jamii nafasi ya mbele katika kuzungumza mambo ambayo yanawaathiri na kuweza kutatua mambo hayo kwa njia ambayo ni mwafaka kwao kule mashinani.
Tumekuja leo hapa tumefundishwa kuhusu mambo ya amani haswa katika kaunti hii ambaye pale katika sub county yetu ya Baragoi. Mambo ya amani tumefundishwa na shirika ya Peace Corps na tumetaja mambo mane. Jambo la kwanza wamezungumza kwamba tunataka tu engage viongozi wote ili kila mtu achukue responsibility. Isikuwe responsibility ya mtu mmoja, sisi wote tuwe tunahusika katika mambo ya amani. Jambo la pili pia tumefundishwa ya kwamba tutumie institutions ambayo tuko nazo ili tuone ya kwamba mambo ya amani katika Baragoi tupate suluhisho.
Mtazamaji na